Naomba kidogo mashekhe wa wakata mupo hapa, haya mambo umeyachukue na ofisini kwenu kama yapo umeangalie vyema. Ndoa inapofikia hatua mume kajipiga piga, sio makofi, yani kazi changa changa, akapata kiwanja Msongola, Allah akajalia kikapatikana kibanda, chumba chumba katikati varanda, si haba, mbele kuna uwanja mkubwa umebaki. Huyu mama ambaye mke anaanza kulianzisha ndani ya ndoa ile, kashapiga tathmini, uwanja huu ukiuzwa mimi sikoti milioni 3 sikosi hapa. Kiwanja changu cha Buza kule nitajenga japo chumba kimoja. Anaanza kuanzisha ugomvi ndani ya ndoa mule, ili mradi nini, kile kibanda ama uwanja ule uuzwe, watu wagawane, kila mtu ashike pesa afanye shughuli zake. Wanatoka wanandoa wanamfuata shekhe wa kata, mfano Shekhe Uthmani pale, mfano tu, sio kwamba ndo imefika hilo, wadrib lahum mathalan, mfano Shekhe Uthmani pale. Dada anakwenda kushtaki, shekhe, nimekuja mume wangu ana hili na hili na hili na hili, nimeshindwa kuvumilia. Shekhe Uthmani anamwambia sawa, lakini nataka waje huyo mumeo aje na wazazi wako wewe na wazazi wake na wewe mwenyewe uwepo siku hiyo. Nafika siku bwana na bibi na wazazi wanakwenda kusema kesi. Yule mama anachokifanya pale, bi maana yule mke, baada tu ya Sheikh Uthmani kutoa Fatiha kufungua kikao, mama anaanza kulia kwikwi, hata zilipotokea wapi, tim tim kwikwi. Sheikh anabembeleza mpaka anachoka, kwikwi hizi nini asu masala yake. Ulizwa, mama anaombwa, mama nyamaza kwanza, msema. Sasa mimi kusema siwezi. Ah, nini? Hawezi kusema. Chozi limemjaa kusema hawezi, kwikwi zimemkamata. Shekhe na baadhi ya wazazi wanamwambia mzazi wa yule binti, we mama, hebu inuka kwanza na mwanao kaongeni kwanza faragha, kwani ana nini huyu? Wanatoka na mama mkwe na mama mkubwa wanakwenda kuongea faragha na mtoto wa kike. Kwani we Habiba una kitu gani? Mbona kwikwi? Tuambia mimi yule bwana anaonifanyia makubwa mno, sio yale tu aliyosema pale. Ambia subhanallah, usione sida ile ile sida muzayyaf, yani ya bandia tu ile ya kujificha mambo yake tu. Ana nini? Sema qulil haqa. Sio paka useme quli ya qulil haqa, sinatosha bwana. Sio hata ile kurehemu, sio kwamba huyo mwanamke mwanamume sijali. Wewe ukisema Allahumma ighfir lahu inatosha, mwanamke mwanamume inatosha. Kwani naha wewe? Wewe paka unapata tabu wewe, ya mukhataba, si kitu gani? Ya kazi gani yote haya? Sijali, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Sikujua, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Huyo mwanamke huyo, Allahumma ighfir lahu tu warhamhu. An-nisa'u shaqaiqu rijal. Kazi ya kazi katabia kazi gani? Anamwambia kwani mwanangu una nini? Akamwambia naam, mimi mume wangu huyu mbaya. Anajua akisema hilo neno hilo basi watu astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Akitamka neno hilo basi hata kama baba mzazi aliyekuwa na msimamo kwamba hapa mimi sitaki ndoa ibomoke ivunjike, hapana, anakuja kutamka yule dada neno zito mno, yani mimi mume wangu kunifanya samaki mimi, samaki mimi, Allah, imekuwaje? Baba anasema kumbe wewe mume mshenzi, ufai, Na kwa tabia yako hii hapa hakuna ndoa, ndoa batil. Haya ndio alikuwa anataka yule mama, ndoa batil, kibanda kiuzwe, wagawane pasu kwa pasu. Sasa mnavoletewa kesi ambao nyinyi Allah amekuchagueni kwamba ni wasema kesi au wasikiliza kesi, jitahidini sana, injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.